E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwenye taarifa ya kwamba Tanasha Donna Oketch kupitia page ya NJ amemwanifollow Mama Dangote, akamwanifollow Diamond Platnumz, manake ame unfollow bibi na baba kwenye page ya mtoto wao. Sasa baada ya hii taarifa bwana kuwa imetokea, mtu ambaye kabakizwa kwenye page ya NJ ni Esma Platnumz pamoja na mtoto wa Esma Platnumz Taraji. Watu ambao NJ kawafollow ni Prince Nilani, Baby Taraji wa Kuache, Didailani, Jocelyn Montenegro, Tanasha Donna Oketch, Esma Platnumz pamoja na Princess Tiffah. So moja kati ya sababu ambayo nimetoka kuwaletea ni kwamba Tanasha Donna Oketch kuwa ni follow baba na bibi, inawezekana isiwe sababu kuu, lakini ni moja kati ya sababu ambazo ziko wazi. Tanasha Donna Oketch kuwa ni follow baba na bibi kwenye page ya mtoto au ya NJ ni na kumbakiza Esma Platnumz kwenye page ya NJ ni kwa sababu kwenye birthday ya NJ ambayo ilifanyika tarehe 2 mwezi wa 10, akisherehekea hiyo siku pamoja na baba yake Diamond Platnumz. Diamond na Mama Dangote hawakumuishi NJ happy birthday. Hawakumuishi NJ happy birthday. Lakini Esma Platnumz akampost NJ na kumuishi happy birthday pamoja na baba yake. Kwa hivyo mtu mmoja amesema kwamba issue ni birthday, kwamba bwana birthday ya mwaka huu NJ ni kama alitengwa. Kwa hivyo ndio maana Tanasha Donna Oketch akaona kama kuna unafiki unaendelea kati ya bibi na mtoto na baba wa mtoto, kwa akaamua kuondoa kwenye maisha ya mtoto wake. Unaona bwana, kwenye page ya akaondoa kwenye page ya mtoto wake. Unaona bwana, lakini sio kumuondoa kwenye maisha yake, au sio? Ni page yake ya mitandao ya kijamii huko. Kwa hivyo Esma kubakizwa maana yake ni kwa sababu yeye alimuishi, lakini bibi na baba hawakumuishi, so ameondolewa. Sasa huyu akaja akasema kwamba Nasibu Junior amewanifollow bibi na baba yake. Ameona kuna harufu ya unafiki akasema nope. Anasema kwamba ni mwendo wa kuunifollow na kupiga block tu. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba harufu ya unafiki is everywhere. Akaweka emoji za kucheka. Anajiita Saya Ivan. Anasema harufu ya unafiki ipo kila pahali. The birds akaja akasema kwamba enemies are everywhere, kwamba maadui wapo kila pahali. Anajiita Mamilito akaja akaweka emoji za kucheka. Happy 69 akaja akasema anasemaje huyo? Anasema hivi jamani, Taraji yuko wapi siku hizi? Anajiita Ruth Shangwa akaja akacheka kweli kweli. Taraji yupo. Taraji yupo na kipita kwenye page ya Mama Dangote utamuona tu. Japo hapostiwi mara kwa mara lakini yupo. Yupo na maisha yake anasonga. Shule anaenda. Anazidi kupendeza, afya safi. Watu wanasema oh, bwana Taraji mnene sana sijui ya nini, lakini yupo na maisha yake anasonga mbele. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Binti Asha amekuja na kusema kwamba huyo Latifa mjeuri sana. Kwa nini ameni block? Akaweka emoji za kucheka. So huyu hapa amepigwa yeye block na Latifa. Sasa kwamba Latifa ni mjeuri sana, amempiga block. Kwa sababu kwamba anajiita Maukata akaja akasema kwamba itakuwa ni mama yake, si ndio anaendesha akaunti yake. Kwamba bwana Tiffah, by the way Tiffah hawezi kuendesha sivyo, hawezi kutumia mitandao ya kijamii. Mtu ambaye anatumia anaendesha ile akaunti ni mama. Huyu akaja akasema kwamba mbona mpaka Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba ndo ushangae. Anajiita Leaders Store akaja akaweka emoji za kucheka. Malikia Kids Empire. Akaja akaweka emoji za kucheka pia. Team Progress akaja akasema kwamba when I told them it's all motions, they didn't listen. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Diana Chuna akaja akasema kwamba hizi ni kiki tu, akaweka emoji za kucheka.
Leila Ndiko akaja akasema kwamba mpaka ujue kama watu wameunfollowiana unahabarishwa na nani? So huyu hapa anasema ati mpaka ujue kwamba watu wameunfollowiana huko, habari unakuwa umezipata kwa nani? Anajiita Jessica akaja akasema kwamba amesikia harufu ya unafiki, kaika emoji za kucheka. Happy akaja akasema kwamba mama yake apendagi unafiki yule dem. Kwamba Tanasha bwana waga ni mtu ambaye amenyoka, pendi unafiki. Yeye bwana ukimletea zogo mbingo tu chapchapu mno, mnamaliza habari. Hatari kweli kweli. Watu kama hao wapo ambao wamenyoka na misimamo zao bwana. Da. Nimletea tu unafiki unafiki hapa na pale na nini cha. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anajiita Nuru akaja akaweka emoji za kucheka. Anajiita Hosi Bress akaja akasema Homegirl uko makini. It's Zarita akaja akasema kwamba asante kwa taarifa. Official Rose akaja kwa emoji za kucheka. Anajiita Lisha Lisha kuja na kuweka emoji za kucheka. Rebi akacheka, Mrs Kiba akacheka, Real Woman and Half akacheka. Nei akasema kwamba ni mwendo wa kunafikiana nafikiana tu. Editor Peter akaja akacheka. Frank akaja akasema hili jiji gumu bwana. NASA Technologies akaja akasema hii ndio habari uhe naye. Huyu akasema pia kwamba anajiita Shanti Kidote akaja akacheka. Mafuru akacheka. Maisha ni yangu akacheka. Anajiita Lini akaja akasema kwamba atawafolo tu, mbona huwa anafanya hivyo, baadaye ana wafolo tena. Na mtoto analetwa Tanzania. Anasema kwamba anatishia kujamba wakati anaharisha. Mrs. Chemi akaja akacheka. Hami akaja akasema kwamba sasa mtoto alivyofanana na familia unawezaje kuwa ni follow wa watu? Rehema akaja akasema kwamba wanahangaikaga tu na kiki za kila namna, bado kujizushia kifo tu. Mariam Sheri akaja akasema mpaka mama yake mzazi. Anajiita I am Sabrina akaja akasema kwamba bloko tu familia yote. Promise akaja akaweka emoji za love. Magi akaja akacheka kweli kweli. So ndio hivyo baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.